Watu wengi wanatamani wasirudi nyuma. Watu wengi wanatamani wasiendelee kubaki pale walipo kwa sababu ya mazingira walionayo yanawasababisha wao wasiweze kufika katika kiwango au katika level ambayo wanataka kuiendea, au ninatoka ninaenda, lakini baada ya muda ninarudi pale tena chini. Hii inasababishwa na mambo ambayo umeyapa kipaumbele. Ukiyapa matatizo kipaumbele katika mafanikio ulionayo, au mawazo mabaya, au hali ya kushindwa, au hali ya kukata tamaa, hii itakufanya usiweze kukua. Na Biblia inaonya katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 62 inasema, mtu aliyetia mkono kulima kisha akatazama nyuma, huyu hafai kwa ufalme wa Mungu. Kwa nini hafai kwa ufalme? Kwa sababu kuna mambo ambayo umeyapa nafasi yanakurudisha nyuma. Kuna mambo ambayo umeyapa nafasi yanakufanya usiweze kukua. Kwa hiyo hiyo itakufanya wewe usiweze kukua kwenda katika kiwango ambacho unatamani kwenda katika level ambayo unatamani kwenda. Niko hapa kukuambia mambo matatu ya muhimu sana ambayo yatakufanya utoke hapo na ufike katika level ambayo unatakiwa kwenda kufika. Jambo la kwanza na la muhimu sana, unapoona hali ya kurudi nyuma, unapoona hali ya kukata tamaa, kitu cha kwanza, kimbilia maombi, kwa sababu maombi ndiyo kitu ambacho kinaweza kukuweka katika hali yenye usalama, katika hali yenye ulinzi, na kuondoa kila mawazo ambayo yanataka kukurudisha nyuma, kila hisia ambazo zinataka kukurudisha nyuma, kila hali ambayo inataka kukurudisha nyuma. Kwa unaposimama katika kuomba, inakusaidia wewe kuwa protected katika hali ya kurudi nyuma. Tunamwona Yesu katika kitabu cha Luka 22:41, 43 na 44. Tunamwona Yesu alipoona hali ya kuchoka, alipoona hali ya kushindwa, alikimbilia magotini na kumlilia Mungu na kumwambia Mungu aweze kumsaidia katika hali aliyonayo. So niko kukuambia kitu kimoja, unapoona hali ya kurudi nyuma na kukata tamaa na kushindwa, usikimbilie kuyapa nafasi mambo ambayo yanaweza kurudisha nyuma. Kimbilia kumwomba Mungu ili aweze kukutoa katika hiyo hali ya kurudi nyuma. Jambo la pili ni kujifunza neno la Mungu. Watu wengi wanajisahau kwa habari ya neno la Mungu, kwa sababu neno linapokuwa ndani yako linaweza kukukumbusha kwa habari ya kurudi nyuma, linaweza kukuonya, linaweza kukuelewesha, linaweza kukusimamia, kwa sababu neno likiwa ndani ya mtu linajenga kumbukumbu ya kukukumbusha kwamba jambo hili katika kitabu fulani na fulani limeongelewa kwamba halifai. Mfano, nimesema katika kitabu cha Luka 9:62, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akatazama nyuma, huyu hafai katika ufalme wa Mungu. Maana yake neno litakukumbusha kwamba jambo hili usilifanye kwa sababu hautofaa katika ufalme wa Mungu. Kwa niko kukuambia kwamba mambo yatakayoweza kurudisha nyuma ni pale utakaposhindwa kuomba, ni pale utakaposhindwa kulisoma neno. Yale mambo yatakuvuta na kurudisha nyuma kwa sababu hauko katika misingi ambayo itakuweza kukulinda, haupo katika misingi ambayo itaweza kukusimamia. Na jambo la mwisho, jambo la tatu ni kumshirikisha mkufunzi wako, kumshirikisha mtu wa kiroho ambaye yuko very bright kuweza kukusaidia wewe usiweze kurudi nyuma. Kitabu cha Wagalatia 6:6 inasema na mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake, umshirikishe mkufunzi wako katika jambo lolote ili aweze kukupa hekima na maarifa ya wewe kutoka hapo na kwenda katika level nyingine. So nikwambie mtu wa Mungu, mambo haya matatu yatakutoa hapo ulipo. Mambo haya matatu yatakusaidia wewe kutokuweza kurudi nyuma. Unaona, kurudi nyuma kila wakati, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye elimu, kuna wakati unapanda alafu unajikuta umeshuka. Ni kwa sababu ya kuyapa mambo fulani nafasi. Kwa unaposimama mbele za Mungu kwa kuomba, kwa kusoma neno, kwa kushirikisha watu waliosimama vizuri kiroho waweze kukushauri na kusaidia, utatoka hapo ulipo na kwenda katika level ya juu sana. Mungu akubariki sana.